Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia nukta muhimu, nayo ni namna ya kuosha maiti. Kwanza kabisa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaionja mauti. Dada zangu katika imani, katika mada hii kwanza kabisa tutaangalia dalili za sakratul maut, kuonyesha kuwa karibu mtu anafariki. Nazo ni dalili tatu. Dalili ya kwanza, dada zangu katika imani, mtu yule ambaye kwamba aliyoko katika sakratul maut anasema maneno ya watu waliokufa. Na pili, anakuwa na haya, hawezi kuangalia mtu usoni. Na tatu ni kutokwa na jasho isiyotiririka. Dada zangu katika imani, jambo la pili baada ya hizo dalili tatu, tuangalie yanayopaswa kufanywa katika sakratul maut. Dada zangu katika imani, katika hali ya sakratul maut, roho huanza kutoka kuanzia miguuni hadi kichwani, na yanayotakikana kufanywa ni kama ifuatayo. Dada zangu katika imani, hapa yatakikana kufanywa mambo matano. Jambo la kwanza ni kumfumba macho yule aliyoko katika sakratul maut, kwa kuwa katika hali hiyo macho huelekea juu. Na jambo la pili ni kusoma Suratul Yasin na kulakiniwa shahada. Na jambo la tatu ni kumfunga mdomo. Na jambo la nne ni kutoa mapambo yake yote kama vile makeup, meno ya dhahabu, vipuli, bangili, mkufu na kadhalika. Na jambo la tano ni kumuosha kawaida, kutoa jasho la sakratul maut na kumfunika, na kisha kuweka kitu kizito kwenye tumbo ili abakie kawaida, tumbo lisivimbe. Na kisha dada zangu katika imani, jambo la tatu ni kutayarisha mambo ya mazishi, kutenga nyumba na kujulisha watu kuhusiana na msiba huo. Dada zangu katika imani, tuangalie sasa namna ya kuosha maiti. Katika sunna zilizotiliwa nguvu ni kuosha maiti akiwa ameelekea kibla. Na namna ya kuosha maiti, dada zangu katika imani, kwanza kabisa ni kumweka maiti kwenye ubao na asitiriwe utupu wake, na muoshaji avae kitambaa au gloves mikononi mwake. Maiti, dada zangu katika imani, huoshwa mara tatu kama ifuatavyo. Katika yani kuosha ya kwanza, ataanza kumsafisha maiti utupu wake kuanzia kitovu mpaka magotini kwa maji tu na pamba, na atie mkono wake chini ya nguo iliyomstiri maiti huku amefanya kama kumkalisha na kukama tumbo lake mara tatu na kuhakikisha uchafu wote umetoka na kumpigisha mswaki kwa pamba. Jambo la pili au kuosha ya pili ni amuoshe kwa maji iliyowekwa majani ya mkunazi au sabuni, ingawaje kuosha kwa majani ya mkunazi ni sunna. Amuoshe nywele zake ziwe safi na kuhakikisha maji hayaingii masikioni. Kama nywele zilisongwa zitafunguliwa ndio zioshwe. Kuanza kuosha, jambo la kwanza ni kuanza kuosha sehemu ya kulia vizuri, sehemu ya kulia ya mwili vizuri kwa sabuni, kisha kuosha sehemu ya kushoto huku akimgeuza kulala na ubavu wa kulia na kuosha sehemu ya mgongo wake. Dada zangu katika imani, kuosha ya tatu ni kumtia udhu ya swala, halafu amuogeshe kwa maji safi kama kuoga nini? Kuoga janaba. Kisha amuogeshe na maji yenye manukato kama kafur au mfano huo, seme kama marashi. Kwa hivyo itakuwa jumla amemuosha mara tatu, na hiyo ndiyo sunna. Kisha amfute maji, yani awe dry na kumtoa hiyo sheet ambayo kwamba ilikuwa ikitumika katika pale alipokuwa akioshwa. Kisha ishughulikiwe nywele zake, kama ni ndefu ichanwe na kushukwa matuta matatu, kisha zishikwe pamoja, na zikiwa nywele zake fupi zinaachwa hivyo. Kisunna hakuna kupaka mafuta nywele, kisha atiwe katika sanda. Dada zangu katika imani, kuvisha sanda, yani sanda ya mwanamke. Dada zangu katika imani, sanda ya mwanamke ina pisi tano. Pisi kubwa kama kwa mfano kulingana na size ya maiti, pisi kubwa ni mita 3.5 urefu na upana wa 72. Na pisi ndogo pili, pisi ya pili ndogo ni yenye urefu wa mita 3 na upana wa 72. Na pisi ya tatu ni izar, yani leso yenye upana wa 72 urefu na mita 2, inafungwa kwa pani hadi kwenye matiti. Na pisi ya nne ni shungi, headscarf. Na pisi ya tano ni kamisi, yani nguo yenye shingo wazi. Dada zangu katika iman, mara nyingine anaweza kuvalishwa kamisi, yani nguo, kisha izar, yani leso, au vice versa. Dada zangu katika imani, tuangalie namna ya kupamba maiti kwa pamba. Pale amemaliza kuoshwa, dada zangu katika imani, kwanza kabisa itawekwa kamba tatu chini, sehemu ya miguu, katika sehemu miguu inaenda kuwa sehemu ya miguu, kiuno na kichwa. Kisha zitandikwe nguo juu yake, ndio maiti awekwe juu yake. Dada zangu katika imani, kabla hajafungwa na hizo nguo, azibwe kwa pamba iliyotiwa manukato inavyo, yani pendekezwa katika uwazi wa mwili wake, kama vile machoni, mdomoni, puani, yote sehemu hizi ziwekwe pamba iliyotiwa nini? Manukato. Kwa hivyo sehemu hizi zote, mdomoni itiwe pamba, machoni, puani, masikioni, na kuziba uso wake wote kwa pamba, na kadhalika. Kwenye kifua iwe kama sidiria, iwekwe ile pamba iwe kama sidiria, na makwapani, na baina ya vidole vya miguu na baina na vidole vya mikono na kadhalika. Avishwe pamba kama pampas. Kadhalika avishwe pamba chini ya magoti, kwenye kitovu na kadhalika. Kisha baada ya kuvikwa ile pamba iliyotiwa manukato katika sehemu hizo nilizo zenye uwazi wa mwili wake, kisha afungwe kwa sanda na ifungwe bila ya kukazwa sana. Yale makamba matatu yaliyowekwa chini ifungwe, lakini isikazwe sana pande ya shingo huku, pande ya kichwa huku, na pande ya kiuno, na pande ya miguu, na pande ya miguu yake afungwe kwa pamba. Dada zangu katika imani, wallahu alam, barakallahu fikum. Hiyo ndio fikhi ya namna ya kumwosha maiti.